Suala la mmomonyoko wa maadili limekuwa likipigiwa chapuo sana na serikali na hata taasisi za kidini ili kuweza kuhakikisha tunaondoka katika mmomonyoko wa maadili ambao umewavaa vijana ama jamii kwa ujumla hivi sasa. Changamoto hii ipo katika jamii zetu hivi sasa, lakini zipi jitihada za serikali na taasisi za dini mbalimbali kuweza kuondokana na changamoto hiyo? Mimi ni Rashid Mlawa, hapa ni News Update Media. Nimekutana na Sheikh Ramadhan Karim. Yeye ni mudiru wa kituo cha Markaz kinachofahamika kwa jina cha Imam Rahil kilichopo wilaya ya Ilemela Buswelu hapa jijini Mwanza. Nimeketi naye kutaka kuzungumza naye kuhusiana na maandalizi namna ya kupambana na changamoto hii ya mmomonyoko wa maadili katika jamii. Yeye kama shekhe atatuambia yapi anayaona na yapi maandalizi aliyoyafanya. Karibu tuketi pamoja ili tuweze kuzungumza sote kwa pamoja. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment katika YouTube channel yetu tukipatikana kwa jina la News Update Media. Tunapatikana pia katika mitandao ya kijamii kama vile Instagram, mtandao wa X na mtandao wa Facebook. Andika tu News Update Media underscore. Sheikh Ramadhan, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nafurahi umefika ofisini kwetu, karibu sana. Pole na ngazi bana, maana ngazi huenda zimekutoa jasho kidogo.
Asante, ni hali ya kawaida na mie pia ninafurahi alhamdulillah kuweza kupata wito kama huu na kufika katika ofisi leo za New Update Media.
Karibu sana.
Asante sana.
Na pengine swala letu leo ambalo tunaliangazia ni kuhusiana na namna ya maandalizi ambayo nyinyi kama taasisi za kidini mmekuwa mnazifanya ili kuweza kukabiliana na mmomonyoko huu wa maadili. Tunajua ni taasisi adhimu sana ambayo inaweza ikapambana na kuhakikisha inatatua hii changamoto. Kwa kuanza, labda wewe ni sheikh, unahakikisha vijana wanakuwa katika mstari ambao umenyooka, pengine hali ikoje hivi sasa katika jamii kuhusiana na hili?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, amma ba'd. Nashukuru sana ndugu mtangazaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka ziada za rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama ulivyonitambulisha, mimi ni Sheikh Ramadhan Karim, mudiru wa kituo cha taasisi kinachotoa elimu ya dini kilichopo wilaya ya Ilemela, kata ya Buswelu, mkoa wa Mwanza. Ni changamoto zipi kulingana na swala lako ambazo tunakutana nazo katika jamii kuhusiana na mmomonyoko wa maadili? Kusema kweli, limekuwa ni janga adhimu, limekuwa ni janga kubwa ambalo leo limeweza kuuliza mataifa mengi,
Ndio.
limeweza kuweka hatarini nguvu kazi ya vijana na Watanzania kwa ujumla, lakini licha ya Watanzania pekee, hata nchi jirani tulizo nazo pia zimekuwa hatarini kugombea nguvu kazi yao jinsi gani inavyokwenda kuharibika. Kwa hiyo sisi kama walimu, kama mashehe ambao tunategemewa ndani ya taifa, unajua viongozi wa dini ndio wanaotegemewa sana ndani ya taifa kwa ajili ya kulea, na ni watu ambao wanasikilizwa sana na waumini, kwa sababu jamii inaanzia chini kwenda juu. Kwa hiyo sisi kama walimu na mashehe tuna wafuasi wetu ambao ni waumini, ambao wanatuamini na kutusikiliza. Sasa sisi kama sisi tunatengenezaje taifa? Sisi kama sisi tunajipangaje kuweza kulisaidia na kuwasaidia viongozi wa juu ili kuwatua mzigo mzito walionao wa kupambana na vita ngumu inayotukabili sasa kutokana na mmomonyoko wa maadili mazito tulionayo. Sisi Yangu na ni wajibu wangu
Kulingana na kizazi nilicho nacho mbele ya macho yangu.
kuhakikisha ninakiandaa na ninakabiliana nacho kwa hali na mali, kuhakikisha kinanyooka na kinakaa katika mstari sahihi ambao Mungu anaupenda, lakini itakuwa ni sifa kwa jamii yetu. Nini nifanye? Natumia nafasi kubwa sana kufundisha watoto na kuwajenga kiimani. Mtoto yoyote anayejengwa kiimani kuanzia makuzi yake kuja kumrubuni anapokuwa tayari amekuwa mtu mzima, huwa ni kazi ngumu sana, kwa sababu katika Uislamu unajengwa na nguzo zake. Nguzo za Uislamu zinajulikana. Mtoto ukimshibisha zile nguzo za Uislamu ni tano, atajua ya kwanza ni kusali, atajua ya pili ni kufunga, ya tatu ni zaka, ya nne ni nini, hivyo atazitambua zile nguzo baada ya kuwa tayari. Nguzo ya awali huwa ni shahada, kisha zinafuata hizo. Lakini kuna nguzo ziko al-ihsanu pia, kwamba ukimjenga mtoto ukamfunza kuanzia anachipuka kwamba vyovyote iwavyo anatakiwa aishi maisha yake na jamii, aishi maisha yake na mzunguko unaomzunguka. Kwa kanuni hii, nguzo hii inatuambia antaabuda rabbaka kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Sasa mtoto unapomjenga akiwa mdogo, kwamba unaposimama kwa ajili ya kuabudu unatakiwa umwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona, yani unausafisha ule moyo wake na kuujenga katika mazingira hayo, kwamba nikisimama kwenye swala natakiwa nisimame kana kwamba ninamuona Mungu. Fa in lam takun tarahu, yani kama mimi simuoni Mungu, fa innahu yarani, kwamba Mwenyezi Mungu ananiona. Vivyo hivyo sasa mtoto anapolichukua hili moja kwa moja, unapokuja kumtoa katika misingi hii kumleta katika misingi potofu, huwa anakuwa na chembe ya imani kwamba ikiwa kwenye swala na kuabudu Mungu ananiona, huku kwenye machafu pia hawezi kukosa kuniona, lazima atakuwa ananiona. Kwa hiyo ni ngumu sana kumtoa huyu kiitikadi na kumpoteza ikiwa tumemshibisha.
Sawa, Sheikh Ramadhan, pengine dunia hivi sasa tunaiona inapoelekea katika matukio yake mbalimbali.
Naam, sawa
Yapo mambo mengi ambayo unaona kabisa huu ni mmomonyoko wa maadili.
sawa sawa.
Vijana wanayakopia pengine ama wanayaendea. Ninyi kama mashehe, nguvu kubwa imeishia kwenye kufundisha tu peke yake?
Naam, sisi kama mashehe pamoja na kufundisha lazima tuwe na maandalizi tofauti. Mfano, kuwa na semina mbalimbali na jamii. Mfano, kuwa na semina maalum na wazazi, kuwa na semina maalum na walezi, ili kukabiliana na changamoto nzito tulionayo mbele ya macho yetu. Kwa nini tunasema haya? Sisi kama walimu kuna matatizo na majanga ambayo tunayajua kupitia watoto tunaowafundisha. Huenda haya tunayoyajua sisi kama walimu, wazazi hawayajui. Kwa nini? Hutokea mzazi asijue changamoto za mwanaye, kwa sababu huenda mzazi masaa yote yeye na mwanaye hampi nafasi ya urafiki. Moja ya kitu tunachokuja kukigundua kwamba watoto wengi ndani ya majumba wanakuwa ni maadui na wazazi, ni kwamba mtoto anahitaji afanye anavyotaka, ni kwamba mtoto anahitaji aishi maisha anayotaka, lakini mzazi kama mzazi hampi ushirikiano mwanawe kumuonyesha kwamba maisha na mwenendo anaokwenda nao si sahihi. Ukitumia ukali masaa yote, mtoto utamhofisha nafsi, atahofu kuwa karibu na wewe baba. Atakapokuwa mbali na wewe baba, moja kwa moja si rahisi wewe kugundua changamoto anazokutana nazo, lakini endapo utakuwa karibu naye wewe baba mtoto, ni rahisi kukuambia changamoto anazokutana nazo. Mathalan, kwa nini tunachukua hatua za kufanya semina mbalimbali za wazazi na walezi? Ni kwa ajili ya kuwainua na kuwazindua wazazi na walezi, kuwasogeza karibu na kizazi chao kwa ajili ya kufukuzana na hili wimbi. Wimbi tulionao ni gumu sana. Hutokea mtoto akatoka skuli au akatoka madarasani, anarudi nyumbani, mtoto ana zawadi mkononi. Ile zawadi kapewa na nani? Wewe mzazi hushtuki, Mkawakuta wenyeji wenu wanakula, mkawakuta wenyeji wanakula. Kinachofanyika, hata ukikaribishwa kula, cha kwanza unachofanya huwa unaangalia sura ya mzazi. Utambue hii sura huwa inasema eh? Kwa hiyo unaweza ukakuta mwenyeji anafanya kitu au anakula, yule mtoto anapoambiwa sogea kule, mara nyingi sisi kama sisi tulipokuwa tunakuwa, cha kwanza unaitazama sura ya mama. Mama anaashiria nini? Nikae au nisikae? Na ukimwona mama hajaashiria chochote, ujue hakukubali lile. Kwa hiyo huwezi kukaa hata kama itakuwa. Na ikiwa utakaa baada ya pale, utakwenda kuadhibiwa adhabu ambayo hukuitegemea. Kwa kumbe tulihisi kama tunanyanyaswa, lakini tulikuwa tunatengenezewa mazingira ya hofu na mazingira ya kutokuaminiana binadamu na
Nyinyi ni mashekhe ambao mnakaa mnasimama kwa ajili ya kulinda nyoyo za vijana. Ungetugea taswira nzima huko katika jamii, nyinyi kama mashekhe, labda ni yapi ambayo mnayapitia katika kuhakikisha mnalinda, mnapambana kuhusiana na hili swala la mmomonyoko wa maadili kwa vijana?
Naam, kwa swali zuri, alhamdulillah, nashukuru kwa kweli. Kama viongozi na kama mashehe tunakutana na changamoto ngumu sana, tunakutana na changamoto nyingi. Kazi ya kiongozi ni kutamani kuona anaowaongoza wanaelekea katika misingi na kanuni anazozifurahia yeye. Sasa kiongozi tunapomuona mbio zake za kulea zinakuwa hafifu, basi inatuletea taswira tofauti. Ndio maana sisi kama viongozi tunajitahidi kujitoa kwa hali na mali kuhakikisha kizazi tulicho nacho tunaweza kukilea katika misingi mizuri ya Mtanzania. Kila taifa lina maadili yake, kila taifa, na Mtanzania ana maadili yake. Tukirudi ndani ya Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika Suratul Anfal aya ya 60. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah anasema wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin. Kutokana na swali uliloniuliza, kitabu cha Qur'ani kinatujibia. Na kabla hatujafasiri aya hii, tuangalie mashekhe wameisema nini Qur'an. Unajua kuna mtu anaisikia Qur'ani halafu hajui Qur'an ni nini.
Ndio.
Mmoja katika mashekhe wanawachuoni wakubwa sana, Al-Imamu Manna'u Al-Qattani, katika kitabu chake Mabahithul Qur'an amesema Al-Qur'anu, hii Qur'an tunayoisikia, anasema mu'jizatul islami al-khalida. Hapa nukta, kwamba Qur'ani ni muujiza sawa kwa ulimwengu, muujiza ambao ni wa milele. Hilo kwanza chukua. Ukitajiwa Qur'ani ujue umetajiwa muujiza wa milele.
Okay.
Kwa nini? La yaziduha at-taqaddumu al-alami. Qur'ani vyovyote iwavyo haijapata kupitiwa mbele au kuzidiwa na matukio ya kilimwengu. Yani kadri matukio ya kilimwengu yanavyokuja, yataikuta Qur'ani zamani ilikwisha toa maonyo, ilikwisha toa elekezi.
Okay.
Ajabu ya Qur'ani iko hapo. Sasa turudi kwenye aya yetu. Tazama, leo tunalia, tunapambana juu ya kupambania mmomonyoko wa maadili magumu. Lakini tukirudi kwenye Qur'ani, ni karne ya 7 Mtume Muhammad anapewa maneno haya.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Anaambiwa nini? Maswahaba wanamsimulia Mtume ameyazungumza maneno haya, amenyanyuka katika mimbar, anawaambia Waislamu, wa a'iddu lahum, sikilizeni nyinyi waumini, andaeni kuandalia watoto wenu. Sikiliza maneno, andaeni kuandalia kizazi chenu.
Kuandalia watu. Ndio.
Tunaandaa nini? Tena Mwenyezi Mungu akasema mastata'tum, kiasi muwezavyo, min quwwatin, jambo la tatu tena kwa kutumia pawa kubwa. Wakati huo maneno haya yanakuja, au kipande hiki cha aya, aya hii ni ndefu, lakini tumechukua kipande cha aya, sawa.
Ndio.
Maneno haya yanazungumzwa, Mtume anawafikishia walimwengu kwamba andaeni kuandalia watoto wenu. Wakati huo Uislamu unapambana kulingana na vita zilizokuwepo kipindi hicho.
Hapo hapo Shekhe, samani na kukatisha, vita vya mwisho kabisa Waislamu kupigana, moja ya maswahaba wa Mtume walikaa na kufikiri sana, wengine wakifurahia kuhusiana na kushinda vita hivyo, lakini Mtume alionyeshwa kuhuzunishwa na kulia akisema kuna vita kubwa sana mbeleni inakuja.
Naam, sawa sawa sawa
Maswahaba walichoka sana, walichoka kwa kusema mbona tumepigana vita vingi na hiki ni kikubwa zaidi. Vita tena nyingine kubwa, Mtume anatuambia inakuja vita gani? Mtume akawajibu ni vita ya mmoja mmoja ya kupambana na nafsi yake, si ndivyo?
sawa, na nafsi yake, yes. Naam,
Sasa pengine sisi ni wanajamii, tuko katika jamii na kila mwanajamii ana nafsi. Nyinyi mnalea roho.
naam,
Sasa kuna ugumu gani ambao mnaufikia katika kuhakikisha mtu kwanza mwenyewe anapambana na nafsi yake, lakini na wewe shekhe unahakikisha kuilea ile roho na kuinusuru ile nafsi ya mtu ambayo pengine imeshaingia katika maovu ama mmomonyoko wa maadili?
asante sana. Alhamdulillah rabbil alamin. Kwanza kwa swali zuri sana linaturudisha kwa Mtume.
Naam,
Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa ndiyo role model, na mpaka leo tukizungumza Mtume ndiyo role model wetu.
ndio.
Mtume alisifika kwa tabia nzuri, Mtume alisifika kwa uaminifu. Waliomuita As-Sadiqul Amin sio Waislamu, sio wafuasi wake. Waliomuita As-Sadiqul Amin ni Mayahudi waliokuwa wapinzani wake, lakini kulingana na tabia, mwenendo wake, busara yake, hekima yake, utu wake na huruma yake kwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu, Mayahudi walikuwa wakichukua amana zao zikiwa pesa na mali, dhahabu na fedha, wakimpelekea Muhammadi, wanamwambia tuhifadhie. Wanahifadhi. Mtume akichukua na anahifadhi, na siku akirudi kwenda kukiomba, basi atakipokea vile vile kama alivyokipeleka. Walikwenda ikafika pahala wakasema, hadha huwa sadiqul amin, huyu ni mkweli muaminifu. Swali lako zuri. Sasa sisi kwa vita ya mmoja mmoja, ili leo tumudu kuweza kukilea kizazi hiki tunachokifikiria sasa, tumeingiwa na janga kubwa la mmomonyoko wa maadili. Kwanza wewe shekhe, wewe mwalimu ambaye umeaminiwa na jamii kuongoza umma, umeaminiwa na jamii kuongoza kizazi, umejipamba kwa sifa gani? Kwa sababu yule mtoto unayekwenda kumlea na kutaka kumbadilisha, kumtoa kwenye maovu na machafuko, sharti aige kutoka kwako.
Ndio. Sawa sawa.
Wewe mwalimu ukoje? Wale mashehe zetu waliopita wa zamani alikuwa akimfundisha mwanafunzi, yule mwanafunzi alikuwa akiiga mpaka kutembea kwa shekhe. Leo tunapozungumza kwamba mtume ndio role model wetu,
Ndio.
kuna mtazamaji wetu anaweza akawa hajui nini maana ya role model. Role model ni kiigo ambacho mtu kwa nafsi yake kupitia mapenzi yake anamuiga Rashid Mlawa, uvaaji wake, tembea yake, zungumza yake na muonekano wake, anapenda jinsi Mlawa anavyokuwa ya.
Alivyo.
Kwa hiyo na yeye anaiga hivyo. Kwa hiyo tunao Watanzania ambaye yeye akitazama TV amemuona Ronaldo kasuka nywele, na yeye anataka kusuka nywele. Kamuona mwimbaji wa hip hop katoboa sikio, na yeye anataka kutoboa sikio. Kamuona mwimbaji wa hip hop kavaa nguo zake kashusha, na yeye anataka atembee kwa madaha akiwa amejishusha. Sawa? Na wengi tumeharibika kwa sababu ya kuiga mataifa ya Ulaya. Tumeacha maadili yetu, tunaiga maadili ya watu wa Ulaya. Tumewafanya kuwa ndio role model wetu.
Kiasi kana kwamba sasa kutoka kwenye kusuka nywele, kutoboa sikio na kuteremsha nguo zetu jinsi tunavyozivaa, sasa imefika pahala kumbe wao waliyafanya haya mpango mkakati ili kufikia lengo lao. Leo na tunashuhudia dunia mzima inapigiwa kelele watu waidhinishe ndoa ya jinsia moja. Kumbe ni mpango ulioanza mbali sana, kwamba tukisuka nywele kuna mtu wa chini huku ataona nani role model fulani, ni kipenzi cha watu, ana mvuto mkubwa kwa watu. Kwa hiyo utasuka nywele, ukisuka watakao kuona watakufuata, utatoboa watakao kuona watakufuata. Kumbe ule ni ulikuwa ni mpango mkakati. Leo umetufikisha hapa tulipofika. Sasa tunaambiwa si kusuka tu, si kutoboa masikio wala kuvaa nguo hovyo. Sasa tunatakiwa tuoane.
Natamani nikuulize kuhusiana na mipango yenu kama mashekhe, hususan wewe Sheikh Ramadhan Karim, una kituo chako cha Markaz, pasi na shaka kinalea kuhusiana na masuala ya maadili, lakini kabla sijarudi katika mpango ambao wewe unaufikiria ni kwa namna gani tunaweza tukatatua kadhia hii, kuna
Naam, naam, sawa sawa,
mitazamo katika jamii. Ninasema mitazamo kwa maana sijathibitisha kwamba mashehe wenyewe kupitia wale vijana wanaowafundisha dini na kuwaelekeza maisha na mwenendo wa Mtume Muhammad ulivyokuwa ukienda, wao wenyewe wanaingia katika mmomonyoko wa maadili wao kama mashehe, kupitia wale vijana ambao wako nao hapo, wanaharibu vijana.
sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Upi mtazamo wako kuhusiana na hili ambalo linasemwa na jamii?
Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Narudi kusema kwamba ili uwe kiigo chema na uwe kiongozi bora, lazima ujitahidi kuepuka yale ambayo yatakuwa ni machafuko kwako. Ukimwona kiongozi kama huyu, tuseme kwamba yani amekuwa ni moja ya watu ambao wao badala ya kutengeneza yeye anaharibu. Sisi tuko kwa ajili ya kutengeneza, lakini yeye tukamuona anaharibu, basi huyu tunadhani sisi kwa mitazamo mizuri, kama ni hatua, basi huyu anafaa kupewa hatua kali zaidi, kwa sababu taifa kama taifa lina majonzi. Taifa kama taifa linaumiza vichwa kwamba tunawezaje kuhendo watoto, tunawezaje kuwatoa watoto katika mmomonyoko kama huu, kufuatia maagizo ya Mungu aliyosema, waaiddu lahum mastata'tum, andaeni kuandalia kizazi kiasi muwezavyo, tena min quwwatin, kwa kutumia nguvu, pawa nzito. Pawa yako ni nini? Pawa yako ni elimu yako. Pawa huna uwezo wa kipesa, pawa yako ni huruma yako. Pawa huna uwezo wa chochote ule kutengeneza ukaribu na kile kizazi, kutengeneza mapenzi, utawavuta wale watoto, utapunguza janga na wimbi la watoto wa mtaani. Mfano sisi tunaosimamia vituo, mathalan sisi tumeenda mbali sana. Sasa tunasimamia, tuna kituo mathalan, sisi tuna kituo ambacho tunalea watoto sasa.
Okay.
Sasa nini tunafanya ili tuwaridhishe watoto wale? Lakini nini tunafanya ili wazazi waendelee kutuamini zaidi?
Ndio.
Tuna mpango mkakati ambao kila baada ya miezi miwili tunakuwa tuna kikao na walezi na wazazi.
Sawa. Huo ni mpango mkakati nyinyi kama
Mpango mkakati sisi kama Markazi Imamu Rahil, kila baada ya miezi miwili tunakuwa na kikao cha wazazi na walezi.
sawa sawa.
Madhumuni ni nini? Madhumuni ni kutaka kujua changamoto ambazo wanakutana nazo wazazi nyumbani kupitia kizazi ambacho sisi tunakilea madarasani,
Okay.
lakini pia na sisi kuwafikishia wazazi maendeleo ya watoto kitabia, kielimu, kinidhamu. Hawa watoto tumewezaje kuwajenga kitabia? Tumewezaje kuwajenga kielimu? Tumewezaje kuwajenga kinidhamu? Tunachukua maoni ya mzazi, yeye toka kaleta mtoto wake kutukabidhi mtoto wake mpaka leo ni miezi 6, anaona kuna changes gani kwa mwanaye.
Tuzungumzie markaz hii ambayo wewe ndo mudiru.
Naam, sawa
Ukizungumza mudiru tunamaanisha kiongozi, sivyo?
sawa,
Markazi hii kwa kiasi fulani mimi nilifika nikaona the way mnavyokiendesha kile kituo kwa kiasi fulani, kwa unavyoona ni mkakati mzuri wa kuweza kuwatoa vijana katika mmomonyoko wa maadili kama wenzetu wa magharibi walivyokuwa na mkakati wa muda mrefu kuleta hizi ndoa ama kushinikiza hizi ndoa za jinsia moja.
Naam. Sawa. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Markazi kama hizi zikiwepo nchini kwetu, lakini zikawa chini ya usimamizi mzuri, wasimamizi wa markazi wakawa ni wasimamizi wanaojitambua, wanaofahamu uwepo wao, sababu ya uwepo wao na uongozi wao ni nini, tuna hakika markazi hizi zitaleta natija baada ya miaka 50, 100 ijayo mbele.
Ndio.
Kwa nini? Tunavyozungumza leo, kuna Mtanzania aliyezaliwa Bugando, tuna Mtanzania ambaye amezaliwa Sekou Toure, tuna Mtanzania ambaye amezaliwa Muhimbili. Mtanzania wa leo huyu aliyezaliwa anahitaji kukuta maadili yaliyoandaliwa na viongozi sahihi, ambao baada ya miaka 50 mbele akutane na vituo kama hivi na historia ya wale waliovilea vituo, kwamba atakapokwenda kukua atakutana na history, kwa sababu tutakuwa tayari hatupo.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo atakutana na history kwamba Markazi Imamu Rahil Buswelu Mwanza ilisimamiwa na Sheikh Ramadhani Karim, mwenendo wake ulikuwa ni 1, 2, 3. Ndio mmoja akasema kwamba mtu anakufa na akifa mtu huwa kunabakia utajo wake. Sasa ule utajo unaobakia, jitahidi uwe simulizi njema katika jamii. Huyu Mtanzania aliyezaliwa leo, tunaandaa mpango mkakati wa yeye baada ya miaka 20 anapokuja kupata ufahamu, akutane na kituo kama hiki, aweze kurithi malezi mazuri ndani ya kituo kama hiki, kama jinsi walivyopanga wa Magharibi mpango mkakati wa miaka mingi zaidi ya 50. Naam.
Akapata dini kisha akaifundisha.
Naam.
Lakini kuna hadithi nyingine ambayo inaeleza vizuri tu, yeyote atakayefariki hakuna kitakachobakia isipokuwa mambo matatu.
Sawa.
Katika yale matatu, moja ilitajwa mtoto mwema mwenye kumwombea dua. Kuna mzazi hivi sasa anatamani kukitengeneza kizazi chake, ama hata kwa jamii kuweza aidha kudhamini hizi markaz ama kutoa mchango wowote ule. Pengine una kipi cha kumwambia, kwa sababu tayari hadithi ilishaweka wazi, atakayefariki yoyote hakuna kitakachomsaidia isipokuwa sadaka zake, isipokuwa mtoto mwema mwenye kumwombea dua. Anawezaje kumtengeneza mtoto mwema ili atakapoenda basi aweze kumfanyia dua ambayo inaweza ikampa wepesi huko atakapoenda?
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadithi ni maarufu ambayo Mtume asema, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath, anapokufa mwanadamu basi matendo yake yote ambalo yeye aliweza kuyatenda akiwa hai kwa nguvu zake, akili yake na mwili wake kupambana, sasa uwezo huo hana.
Ndio. Ndio.
Kinachoweza kumnufaisha yeye aidha ni sadaqatun jaria ambayo yeye ameitenda. Sadaqatun jaria ni nini? Sadaqatun jaria huwa ni sadaka ambayo anaitoa mtu, sadaka ambayo inakuwa endelevu baada ya yeye kuwepo, yani wakati akiwepo, hata baada ya kutokuwepo. Sadaka ile mfano ikaitwa sadaqatun jaria, ni sadaka inayoendelea, mfano kama kujenga misikiti, kujenga marakizi kama hizi, markazi kwa ajili ya watu kuvuna elimu ya dini, kwa sababu huyu mtoto mwema wa kuja kumwombea dua baada ya yeye kuwepo hatoweza kuwepo mpaka apite kwa walimu.
Ndio. Sawa. Sawa. Sahihi.
Kwa hiyo atakaposimamisha nguvu yake akapeleka mfano kwenda kujenga markazi, akanunua kiwanja kwa ajili ya kujengwa msikiti, akanunua kiwanja kwa ajili ya kujengwa markazi, kwa hiyo yeye ataendelea kupata zile thawabu kuvuna, madhali ule msikiti umejengwa kwenye eneo ambalo yeye amenunua, kwenye msikiti ambao yeye ametumia gharama na nguvu yake kuujenga, basi ataendelea kupata yale malipo mida ule msikiti uko pale miaka yote mpaka kiyama kinafika.
Ndio. Hilo la kwanza.
La kwanza.
Ndio.
La pili ni kumtengeneza mtoto, au waladun salihin yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye yeye kasimamia aidha gharama zake za ada za masomo, aidha msukumo wake Kumpushi mtoto na kumwonyesha umuhimu wa yale masomo yake ya dini, kwamba akamjue Mungu wake.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo ile juhudi yake na ile hali nzima ya kumpushi mtoto kwenda kwenye masomo ya dini, yule mtoto akienda akasoma dini vizuri, akaelewa vizuri, basi huyu mtoto itakuwa ni natija kwake, ndio malipo.
Nielimishe kidogo hapo shekhe, si lazima yule mtoto awe wangu.
Naam. Ndio maana akaambiwa waladun salih. Waladun salih si lazima awe mtoto wako wewe wa kuzaa, mtoto yoyote
As long as mimi nimehusika katika kumpa elimu, kumlipia ada, kumkumbusha bwana elimu.
kumpush, kumpa elimu, kumlipia ada, kumkumbusha iwa na kusimama naye.
Sawa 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 sawa.
Sawa. Kwa hiyo hapa ametaja au waladun salihin, yani mtoto yoyote mwema katika watoto ambao wewe umeweza kusimama naye, hata kama si wa kwako wa kuzaa.
Shekhe, una faida sana, una watoto mia na ngapi pale markaz?
Pale tuna watoto 100 sasa na 30.
Sasa shekhe, Allah ikatokea akakupenda zaidi, maanake una watoto 130 ambao watakuombea dua. Hiyo ndo maana ya hadithi hapo.
Tuna ndio maana ya hadithi, na tunalitaraji hilo inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Naam. Sawa Sheikh Ramadhan Karim, ikiwa tunaelekea mwishoni, wewe kama mudiru kiongozi wa markazi ya Imam Rahil iliyopo hapo Ilemela, wilaya ya Ilemela, pengine umefika sasa, Watanzania wanakusikiliza hivi sasa, yupo mtu mwenye imani yake ambaye anawiwa kutaka kufanya lolote lile kuhusiana na kuhakikisha kwamba na yeye anapambana na swala hili la mmomonyoko wa maadili, pengine una lolote labda la kuzungumza?
Naam. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Cha kusema kama tulivyogusa kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mlango uko wazi, kwa sababu kila mtu anahitaji fadhila mbele ya Mwenyezi Mungu na kila mtu anahitaji kuandaa akhera yake kwa maana ya kesho yake.
Ndio, kesho yake. Sahihi.
Sisi kama Markazi Imamu Rahil, kulingana na nafasi tulionayo kwa sasa katika markazi yetu imekuwa ni finyu. Kwa hiyo tumeonelea vema kutanua wigo wa kielimu zaidi ili kuandaa mazingira sahihi yatakayoweza kuwafurahisha Watanzania na kutengeneza markazi kubwa kabisa ambayo Mtanzania kama tulivyosema anayechipukia leo aikute.
Sawa sawa
Kwa hiyo tuna viwanja ambavyo tumepewa, tumeidhiniwa na mkurugenzi wetu wa manispaa ya Ilemela Mheshimiwa Bwana Kiomoni Kiburwa Kibamba, akasema viwanja hivi mithali mna nia na mnaonyesha hali ya kupambana na janga kubwa kama hili, basi viwanja hivi tunakukabidhini kwa maana ya kutupa control number, katupa namba ya kaunti ambayo tunatakiwa tulipie vile viwanja, na baada ya kuvilipia vile viwanja moja kwa moja tuelekee katika suala la ujenzi.
sawa,
Mpango wa kulipia ukoje?
ndio.
Mpango wa kulipia, akaunti namba tuliyopewa sio akaunti namba yangu mimi kama mudiru, ni akaunti namba ya serikali ambayo mtu akiingiza chochote kwenye akaunti hiyo atakuwa ametulipia moja kwa moja kiwanja, gharama zake zimeingia moja kwa moja serikalini, sio kwangu mimi. Na alhamdulillah control number nadhani tunazo hapa kwa maana ya zile nini account number, na mpaka sasa kama unavyoona tayari kuna watu wamekushaanza kulipa.
Ndio. Sawa
Hii ni slip ya benki, na yoyote anayetusikiliza na kutufuatilia anapohitaji kutoa mchango wake, ikiwa ametuelewa kazi yetu tunayoifanya, nia yetu ni kutengeneza taifa la kesho,
sawa sawa, ndio. Sahihi,
atusaidie kwenye hili. Hii ni account number ya NMB. Mfano tunaye hapa ndugu yetu Mr. Jamali Hussein Shabani, yeye ametuchangia kiasi cha milioni 1, ametumbukiza kwenye akaunti. Akaunti hii imeingia moja kwa moja serikalini.
ndio.
Mwingine naye kaonyesha katutumia shilingi 60,000 kwenye akaunti ya NMB kama unavyoiona.
Sawa sawa,
Kwa hiyo mtu anapotumbukiza pesa yake kwenye akaunti hii, hatumi kwenye akaunti yangu mimi, anaingiza serikalini moja kwa moja.
moja kwa moja.
Labda kikubwa ni kutaja akaunti namba.
Watajie control number hii.
Akaunti namba ni 31 11 0 0 0 48 51. Akaunti namba 31 11 0 0 0 48 51. Viwanja hivi tunavyo viwanja vikubwa viwili Ambavyo ni kiwanja nambari 176 Kitalu G na kiwanja nambari 177 Kitalu G.
Ndio.
Ni viwanja ambavyo vimetengwa maalumu kwa ajili ya kuweka taasisi kwa maana ya PB. Watu wa ardhi wanajua.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunakaribisha hilo kwa yoyote anayetufuatilia na kutusikiliza, na iwapo ameelewa mchango wetu katika jamii kwamba nia na madhumuni yetu ni nini kutengeneza kituo hiki.
Naam.